Twende kazi.
Okay, ushindi wako unauzungumziaje?
I'm surprised kwanza. I didn't see this coming. Yani niko surprised kuliko unavyoelewa. But I'm thankful, nashukuru. That's the only thing I can say.
Unaweza ukasema ni nini test ya Lulu kwenye swala zima la mitindo?
Kitu kimoja, I have my own taste. Hicho ndo ninachoamini. Mimi siangalii nani kavaa kapendeza. Mimi naweza nikaona mtu fulani kavaa nguo fulani kapendeza, lakini nikajua mimi haiwezi kunipendeza. Yule imempendeza, mimi haiwezi kunipendeza. So I don't force it. I have my own taste. Kile ambacho nahisi mimi ndo kinaweza kunipendeza ndo I go for that, lakini siangalii, oh, ile ilimpendeza fulani na mimi itanipendeza. Na hicho ndo kinachonifanya niwe tofauti.
Okay. Kuanzia labda nywele, viatu, nguo, ni kitu gani kinakuwaga kinatumia gharama kubwa sana kwenye outfits za Lulu?
Gharama kubwa sana. Aise, kwangu mimi ni karibia vyote vinazidiana kidogo sana. Karibia vyote kwa sababu mimi ni teja wa viatu. At least nywele nafanya occasionally. Nywele mi kawaida nikiwa tu niko nyumbani sijui nini. No, nafanya occasionally, like I have things kwenda say some places to go hivyo ndo nafanya. Lakini kuvaa na viatu, oh, that's my life, napenda. Siwezi nikasema exactly kipi kina gharama kubwa kwa sababu vinashabihiana, vinaingiliana. Yeah.
Na swala la mwisho kabisa, kuna upande wa movie ambayo ndo watu wanakujua zaidi kutoka huko.
Kwenye movies.
Movies ya.
Okay.
Lulu anafanyia kazi filamu gani au tutarajie nini kwa upande huo?
Kwa sasa hivi kwa sababu nina filamu yangu ya mwisho ambayo nimetoa, yani Noma, haina hata miezi 6 sokoni. Kwa hiyo bado niko naendelea kuipromote Ni Noma na kuhakikisha inafikia fans wangu. Nadhani matarajio ya filamu mpya au project yoyote inayohusiana na movie mpya ni kuanzia mwakani inshallah tukijaliwa. Aya, asante.
Sikia, kama Ni Noma imetoka kwenye digital peke yake, si ndio?
Yes, Ni Noma imetoka
What's the difference na kwenye digital na kwenye DVD, mauzo yakoje?
mauzo. Actually it's a bit challenging kwa sababu unajua kwenye mapinduzi yoyote kuna kuaga na watu hawazoei haraka. It's a bit challenging hata kuwafikia watu, haijawafikia wengi, wengi wanalalamika hatujapata, mpaka yani uanze kuwaelekeza nunua kwa M-Pesa, and sometimes labda zile process za kununua online mtu inakuwa ni ngumu kuelewa. So it's a bit challenging, lakini I hope we'll get there.
Kwa hiyo maana yake umepata hasara.
Siwezi nikasema nimepata hasara kwa sababu what I believe kwa kazi yangu mimi itauzika hata ikitokea leo nimekufa. I believe kama Michael Jackson kuna kazi zake ambazo zinaendelea kuuzika. Kwa hiyo siwezi kusema ni hasara. It might look kama hasara kwa sasa hivi, lakini never know, labda atakuja kufaidika mtoto wangu. Yeah.
Asante sana, enjoy your.